Ya kwamba ukiangalia Reuben, nilikuwa naongea juu ya Reuben, na unaona nafasi yake apostle ilichukuliwa na Joseph. He was first in ranking and honor, lakini wakati nyota yake iliondolewa, Joseph, he took over. Na unaona Joseph alikuwa wa mama mdogo. Na Biblia inasema ya kwamba Joseph alichukua ile nafasi, na ndio sababu unaona katika ulimwengu wa rohoni Joseph akapandwa na ndoto zikaanza kumtokea. Kwa hivyo saa hii kuna watu ambao walinyang'anywa their position, kukaingia watu wengine na wakanawiri zaidi. Kuna watu ambao ni managers today na they are not supposed to be the managers there. Ni kwa sababu walitumia nyota ya mtu mahali na walinyakua. Na wengi ambao nyota zao zimeenda, tuko katika area ya usherati. Nyota yao ikaenda, na ndio sababu naona ile alama, kwa sababu naona Joseph katika ulimwengu wa rohoni, he came in the position of Reuben. Wakati ule alikuwa kule aende awe mkuu kule Misri. Wakati aliingia katika nyumba ya Potiphar, aliamulikwa katika ulimwengu wa rohoni. Na yule mama akaona the only way anaweza chukua nyota yake ni kupitia kulala na yeye. Si unaona? Naye Joseph akasimama na Mungu. Yule mama ndio unaona, wakati sasa Joseph anakimbia akaachwa na koti. Sasa tuangalie hiyo jambo ya kwamba he was placed spiritually in that position, na alikuwa anataka kunyang'anywa kupitia katika usherati na mke wa Potiphar. Kwa hivyo unakuta ya kwamba in a certain family nyota zao huendanga na usherati. Na ndio sababu unakuta ya kwamba wanawake wengi, unakuta mwanamke akiolewa kwa boma hii, boma nyingi kuna wanawake unaweza kuta watatu, watano hivi wamefukuzwa kwa sababu ya usherati. Ni kwa sababu nyota ya ndoa alafu ikaleta rejection ya marriage ilianza na misingi ya usherati. Na ndio sababu boma zingine wanawake hawezi kaa na wanaume hawawezi kuwa na wake, kwa sababu ilianzishwa na nyota ya kuchukuliwa kupitia usherati. Na ukiangalia katika Biblia utaona ya kwamba Rahab alikuwa na nyota kubwa sana, kwa sababu utamuona katika genealogy ya Yesu Kristo, lakini alikombolewa akiwa kahaba kule Jericho. Kwa sababu Mungu aliona nyota yake ya kwamba ni kubwa, anaweza kuingia katika genealogy ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. She's counted there. But she came from the world of prostitution, akaingia katika laini ya Mungu. Kwa hivyo saa hii tuna watu ambao wako na nyota kubwa sana. They need to come out of where they are, they are misplaced, waje katika line ya acceptance.
Yeah.
They are there because they committed immorality.